Waandishi wa habari nikiwa ni mmojawapo. Sasa hivi tunawatafuta baadhi ya wakurugenzi wateule ili tuweze kusema nao mawili matatu, tupate maoni yao. Wamejipanga vipi katika kwenda kutekeleza kasi ambayo Rais Dr. John Magufuli anaitaka katika halmashauri wanazokwenda kuzisimamia. Naam, tayari ninaye mkurugenzi mteule wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, Adeladius Makwega. Huyu ni zao pia la TBC, alikuwa mtumishi wa TBC na hivi sasa ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Bwana Makwega, ukiwa kama mkurugenzi mteule, unapanga vipi katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda? Tukiangalia kwanza, vijana wengi wanapenda kuondoka katika maeneo ya vijijini ama maeneo ya halmashauri na kujikita katika maeneo ya miji. Umejipanga vipi katika kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha vijana wanabaki kwa kuandalia miundombinu mizuri ya kupenda fursa ambazo zinapatikana katika maeneo yale?
Nashukuru. Kwanza vijana wafahamu kwamba kukaa kijijini, kukimbilia mjini hakuna tija. Ukikaa mjini huwezi kulima, huwezi ukapata kitu ambacho kikakupa ajira ya haraka haraka. Ukikaa kijijini unaweza ukafuga, ukifuga kuku tu unaweza ukapata pesa. Yai moja linauzwa shilingi 500 kuku wa kienyeji. Ukifuga bata unaweza kulemeka, ukifuga mbuzi. Kwa hakuna tija kukaa mjini. Mimi ni kijana ambaye nimezaliwa mjini, sioni tija ya kukaa mjini. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana ambao wako vijijini wabaki vijijini. Watu wa Lushoto, mimi nakwenda, wanahitaji ushirikiano wao tuweze kujenga Tanzania yetu. Sasa hivi ni wakati wa kazi, hapa ni kazi tu, hakuna kingine, hakuna uvivu. Sio mtu anasizia sizia nyumbani ategemee nini, hapana. Kwa wafanyakazi wa umma, walimu, wafanye kazi. Kila mtu anaingia kazini saa 1:30. Kila saa mtu ajiuliza anafanya nini. Mwingine anafika anachezea simu, haitakiwi. Kwa mimi nawasihi sana Watanzania tufanye kazi. Namshukuru Mheshimiwa Rais kuniamini kwamba naweza nikawasaidia Watanzania wenzangu. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana na kila laheri katika uongozi wako.
Asante.
Nashukuru sana. Ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, Adeladius Makwega, ni zao la TBC na Mheshimiwa Rais amemwamini, anaenda kuifanya kazi ya ukurugenzi. Ninaye mkurugenzi mteule mwingine ambaye nitasema naye machache. Mkurugenzi, tafadhali jina lako na unaitwa nani?
Naitwa Haji Mnasi, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ileje.
Uteuzi una maana gani kwako?
Una maana kubwa sana. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuniamini, kwa maana kwamba nitaenda kutekeleza yale ambayo ameweza kutueleza, kwenda kusimamia haki za wananchi, kwenda kutafuta mapato, kuongeza mapato kwa wananchi ili kuweza kutoa huduma bora kabisa kwa wananchi. Yeah.
Nakushukuru sana na kila laheri. Naam, naendelea kuwatafuta wakurugenzi mbalimbali wateule katika eneo hili ili niweze kusema nao mawili matatu kuhusiana na uteuzi wao. Ninaye mkurugenzi mteule mwingine atatuambia jina lake na anaenda kuhudumu katika halmashauri.
Naitwa Elias Nawera, naenda Songwe. Mimi ni wakili, ni mwanasheria. Na kwanza kujipanga, tunataka tulete maendeleo ambayo yanatokana na watu, maendeleo ambayo watu wanaibua kero na changamoto zao, maendeleo ambayo yanaangalia fursa zilizoko pale Songwe, kwa kuzingatia huu ni mkoa mpya, ni wilaya mpya na ilikuwepo. Kwa hiyo tunataka tutumie fursa zilizoko ili kujiletea maendeleo zaidi. Mimi niseme tu, wananchi wanatuamini na sisi tunawaamini wananchi, na kwa kutumia fursa hii kwamba niwaombe wananchi, pale kunapokuwa na kero ndogo ndogo, unaenda kwa mtu ambaye yule aliyekusababishia kero, unaenda kwa wajuu yake, na kwa namna hiyo kero zitakuwa zinatatuliwa, kwa sababu tufanye kama polisi, kuiga polisi. Askari wa chini akisipokufanyia vizuri, unaenda kwa juu yake, hivyo hivyo. Yaani tusitake kero inakuwepo afu tunainyamazia, kwa sababu tutakuwa tuwezi kuitafutia dawa au ufumbuzi.
Shukrani sana na kila laheri katika majukumu yako mapya. Naendelea kuzunguka kuwasiliana na tuzungumze machache na wakurugenzi hawa wateule. Mama, habari za leo?
Nzuri, habari za kazi?
Hongera kwa uteuzi.
Nashukuru sana.
Ni jina lako tuambie na unaenda kuhudumu katika halmashauri?
Naitwa Beatrice Dominic Kwai. Naenda kuhudumu katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani.
Mkurugenzi mteule, bila shaka utakubaliana na mimi, ripoti nyingi za CAG zinaonyesha halmashauri nyingi zinapata hati chafu, na hii kwa maana ya kwamba wanakusanya mapato madogo, lakini hata fedha zile ambazo zinapelekwa katika halmashauri zinatumika vibaya. Nini mikakati yako katika kuhakikisha kwamba Mtwara Mikindani inapata hati safi na inakuwa halmashauri ya mfano?
Ninachoweza kusema kwanza ni kuhakikisha kwamba halmashauri inafanya kazi kwa kuzingatia taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba watumishi wote wa umma wanawajibika ipasavyo ili mwisho wa siku tuweze kufanya kazi kama ambavyo serikali yetu ya awamu ya tano inavyotaka.
Wananchi wa Mtwara Mikindani watarajie nini kutoka kwako?
Ninachoweza kusema, wananchi wa Mtwara Mikindani watarajie uchapakazi uliotukuka. Ninaamini kwa kuwatumia wao wenyewe, kwa kutumia baraza la madiwani pamoja na wananchi wa kawaida, tutafanya kazi katika misingi ya uadilifu na hivyo Mtwara Mikindani itasonga mbele.
Kila laheri katika utendaji wako wa kazi. Naendelea kuzungumza na wakurugenzi wateule ambao wapo hapa nje ya viwanja vya ukumbi wa Ikulu ili tuweze kupata mawazo yao na wamejipanga vipi kwenda kuhakikisha kwamba kasi ya Rais Dr. Magufuli inaenda kutimia kupitia wao, kwa sababu wao ndio taswira nzima ya utendaji wa serikali, na rais amesema endapo wao wakianguka basi na Mheshimiwa Rais naye anaanguka. Bila shaka wameaminiwa na wataenda kuifanya kazi. Jina lako?
Mimi naitwa Steven Edward Katemba, naenda kuhudumia katika manispaa ya Kigamboni.
Manispaa ya Kigamboni. Jiji la Dar es Salaam lina changamoto nyingi. Umekabidhiwa Kigamboni, ni halmashauri mpya. Tutegemee nini watu wa Kigamboni?
Kigamboni watu wategemee kwamba rais ameniamini na ni jinsi ambavyo najua uwezo wangu nilionao, wategemee mabadiliko makubwa. Ninajua na changamoto, naenda kuanzisha hiyo mambo mengi hayajawa tayari. Naenda kushirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba mambo yanaanzishwa, tunaanzisha hiyo halmashauri, hiyo manispaa inakaa vizuri, watendaji, alafu na kwanza sasa kukabiliana na changamoto zilizoko kule, miundo mbinu, unakuta sasa na mambo ya kama ya madawati ambayo sasa hivi unakuta kuwepo kwa mkurugenzi, ni changamoto ambazo ziko mbele yangu, lakini naamini kwa ushirikiano na wenzangu nitaweza kukabiliana nazo.
Ni halmashauri mpya, mikakati yako ambayo tayari umesema nikifika Kigamboni naenda kuanza nayo ni ipi?
Kuna vitu kama vitatu vya msingi. Moja ni kwanza lazima nianzishe setup ya ofisi. Hatuna ofisi mpaka sasa hivi. Tutashirikiana na watu wa Temeke. Kuna utaratibu sasa hivi wagawana mali na madeni. Tutasimamia hilo, tujue madeni yetu ni kiasi gani na mali zetu ni kiasi gani. Then ianze utaratibu moja kwa moja kuanzisha ofisi. Then kwa kushirikiana na madiwani, baraza la madiwani, mikakati ambayo tutakayojiwekea niweze kuisimamia mara moja. Lakini najua kuna changamoto kubwa ya miundombinu. Hilo ni jambo la msingi la kuweza kushughulikia watu wa Kigamboni.
Nakutakia kila laheri katika majukumu yako. Naam, ni mkurugenzi mteule wa halmashauri ya Kigamboni, halmashauri mpya kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Ninaye mwingine hapa atajitambulisha jina lake na anaenda kuhudumu katika halmashauri ipi.
Asante sana. Mimi ni Mwalimu Alexius Kagunze Revocatus, ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mlele, wilaya Mlele iliyoko mkoani Katavi.
Unaenda kuwafanyia nini wananchi wa Mlele mkoani Katavi?
Mimi naenda kutekeleza ilani ya chama tawala ikiwepo maagizo ya Mheshimiwa Rais ambaye ametuagiza tudhibiti na kuhakikisha tunakusanya mapato ili nchi iweze kuendelea na kusonga mbele zaidi, ikiwepo kusisitiza miradi mbalimbali, ubunifu katika wilaya, kusimamia vyanzo vyote vya mapato na kuhakikisha kwamba halmashauri ya wilaya Mlele mkoani Katavi inaendelea kwa kasi zaidi.
Halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi ni miongoni mwa halmashauri ambazo ziko kidogo nje pembezoni mwa Tanzania. Wana changamoto nyingi. Tunashuhudia kundi kubwa la vijana likiondoka huko vijijini na kukimbilia mjini. Kama mkurugenzi mteule, umejipangaje kuhakikisha kwamba fursa zilizopo unaziwekea mazingira mazuri ili vijana wabaki huko na kuzitekeleza?
Nashukuru sana ndugu mwandishi. Mimi kama mkurugenzi mteule nitahakikisha na kuwa mbunifu ili niweze angalau kushirikiana na wananchi wote wakiwepo baraza la madiwani, tuweze kwa pamoja kuanzisha viwanda ili vijana wapunguze kule kuhamasisha kwenda mjini, badala yake wakae pale pale vijijini au pale wilayani, hatimaye tufanye maendeleo yale yote ambayo hata wangeenda mjini wangekuja Dar es Salaam huku wangeyapata huko huko. Hivyo basi mimi kama mkurugenzi mteule ninaenda kwa hari nikiwa na matumaini makubwa kwamba tutashirikiana, tutafanya maendeleo na vijana watabaki pale, tutaanzisha viwanda vidogo vidogo na hatimaye tutatekeleza malengo makubwa ya Tanzania kutoka katika nchi ya wakulima kwenda katika nchi ya viwanda vikubwa kupitia wakulima na wafanyabiashara na watu wote.
Mkurugenzi, nikushukuru sana na kila laheri katika majukumu yako. Ninaye mwana tasnia wa tasnia ya habari ametoka huku, Mheshimiwa Rais kamwamini, kampa ukurugenzi, anaitwa Hamisi Dambaya. Tuambie, unaenda kuhudumu katika halmashauri ipi?
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Hamisa Hassan Dambaya. Mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu katika mkoa wa Mtwara.
Wananchi wa Nanyumbu watarajie nini kutoka kwako Mheshimiwa Mkurugenzi?
Kwanza, udhibiti wa matumizi ya fedha za umma katika halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, kwa sababu serikali imekuwa ikiingiza fedha nyingi sana katika serikali hizi za mitaa, lakini kumekuwa na matumizi mabovu na maeneo mengi tunaambiwa kwamba kuna mchwa. Sasa ni kuhakikisha kwamba hizo fedha za umma ambazo serikali imezitenga zinatumika kama ilivyokusudiwa. Hakuna mtu yoyote ambaye anatia mkono kutumia fedha za umma kwa matumizi yake binafsi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini pia swala zima la watumishi hewa, bado tunaambiwa kwamba kuna changamoto ya watumishi hewa. Tunaenda kufuatilia kituo kwa kituo kuhakikisha kwamba kila mtumishi yupo kazini, watoro wa kazi wote tutahakikisha kwamba hawapati nafasi katika halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu. Lakini lingine ni swala zima la miradi kusimamiwa vizuri, kwa sababu serikali inaingiza fedha nyingi katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Mwisho wa siku miradi mingine inatengenezwa katika viwango vya chini kabisa. Tutahakikisha kwamba mradi wowote ambao unatengenezwa na serikali na unasimamiwa katika halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, basi unasimamiwa na unajengwa katika viwango vinavyotakiwa. Lakini pia kutatua kero za wananchi. Wananchi wetu wamekuwa na kero mbalimbali, na hizo ndizo ambazo wakati mwingine zinawafanya waseme waone kama vile serikali haiwasikilizi. Lakini tutahakikisha kwamba tunasimamia kikamilifu kutatua kero mbalimbali za wananchi wa kawaida katika halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu katika mkoa wa Mtwara.
Kila laheri Dambaya katika utendaji wako halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu huko mkoani Mtwara. Naam, ni Hamisi Dambaya, mteule wa ukurugenzi katika halmashauri ya wilaya Nanyumbu mkoani Mtwara. Ninaye mkurugenzi mteule mwingine hapa, jina lako na unahudumu katika.
Mimi jina langu naitwa Lusubilo Joeli Mwakambonja Mwakabibi, na ni mteule na mkurugenzi wa wilaya ya Kakonko katika mkoa wa Kigoma, pembezoni au magharibi mwa nchi ya Tanzania.
Wananchi wa Kakonko watarajie nini kutoka kwako?
Ninayo heshima mbele za Mungu na mbele za Watanzania na hasa kwa Mheshimiwa Rais kuniamini kwamba niwe mkurugenzi wa Kakonko. Wananchi wa Kakonko watarajie mkurugenzi ambaye atakuwa mtumishi wao na wala si kiongozi, maana neno la Mungu linasema sisi tumeitwa kuwatumikia watu wala si kuwa viongozi.
Basi kila laheri sana katika utumishi wako na ukayaenende yale uliyoyanena.
Ninashukuru sana dada yangu, na ninaomba Watanzania wote watuombee ili kazi ya Mungu ambayo Mheshimiwa Rais ametuamini tuweze kuipeleka mbele nchi yetu na maisha yaende mbele ya Watanzania. Asante sana.
Shukrani sana ndugu mteule. Naendelea kuzungumza na wateule wa ukurugenzi, na huyu ninayezungumza naye ni Zabron Bugingo, ni mwanahabari mwenzetu lakini ni mteule katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Hongera sana kwa uteuzi.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Wananchi wa Kilwa watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie maendeleo kwa sababu tunakwenda kusimamia, kuhamasisha na kubuni ili jamii iweze kupata maendeleo. Naam.
Kila laheri katika utendaji kazi. Naam, mtazamaji wa TBC1, ulikuwa ukitazama matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam.